Okay, niwakaribishe tena kwenye discussion ya leo tukiendelea na subnetting. Sasa tutaanza pale ambako tuliishia jana. Eh? Ukiangalia jana tulikuwa tunajaribu kutafuta variable length subnet mask ya jambo hili hapa. Tuliangalia variable length subnet mask tukatengeneza network ambayo tukasema kuna user 70, 50, 10 na pamoja na 5, ambako ili tuweze kurudi vizuri tulikuwa tuna network hapa kati, tuna network moja, tuna network mbili, network tatu, network nne. Sasa sikumbuki niliandika wapi ngapi, kwa naandika tu 70 70 host hao. Hawa ni host, tukasema let's say 50, hawa ni host 15, hawa ni host watano let's say. Hivi ni 15, hapa ni 10. Acha tutembee na 15 ndio iandika. So wameconnectiwa kwenye network yako, lakini ukaambiwa department ICT sijui nini, tulisema hii inaitwa ICT eh? ICT department, labda tuseme hapa pana finance, alafu hapa pana nini admins, ah, no. Reception. Jana hatukusema hivi, lakini let's go with that one. Alafu hapa my HR, HRs. Sasa hii tayari ni variable length. Hivi vidunge nimevichora tu kumaanisha hivi viduara hivi vya 70 sio 15 nimevichora, so router ninamaanisha tu kama ni block. Kwa hiyo huku ndani inaweza ikawa ni switch, hii inaweza ikawa ni switch ambayo ina hizo VLANs. Kwa hiyo ni switch moja tu, lakini unatakiwa kudivide hii network namna hii. Nikaambia stage ya kwanza ni kutafuta class gani utatumia. Nikasema kwamba ili kuweza kupata class unachukua total ya hawa number of host ulizopewa 70, 15, 5 na 10 na 50. Kwa hiyo tukasema unazijumlisha. Ukizijumlisha unatakiwa kuelewa kwamba default mask za wale class wengine zikoje. Tusema kwamba default mask ya class A ni 8 ambayo inatupa host ya 2 power 24 minus 2 ambayo sasa na milioni 16,777,214. Na tulisema hii 24 tumeipataje? Tukasema hii hapa ika formula tukakitaja jana. Na mute dakika moja, na mute dakika moja. So thank you just. So number of host bits for any IP address tukasema unachukua 32 minus subnet bits. Subnet bit ni hizi. Kwa mfano hapa kwenye A ni 8. Kwa hiyo ukachukua ili upate kile ki n. Kumbuka number of host bit tulisema formula yake ni ipi? Hizi formula za muhimu jamani. Hizi hapa. Tukasema kwamba ni 2 power n minus 2. So ukichukua tu hiyo n unaipataje? Unachukua 32 kutoa zile bits ambazo umezipewa kwenye subnet. Kwa hiyo kwenye class A default mask ukitoa 8 unapata 24, ndio maana hapa pana 24. Kwenye class B ni 16, ukichukua 32 kutoa 16 unapata 16, ndio maana hapa ni 16. Kwenye class C ni 24, kwa hiyo ukichukua 32 ukitoa 24 unapata 8, ndio maana hapa ni 8. Tukaeleza hizi ni number of host ambazo wana exist. Kwa hiyo nikijumlisha hapa nitapata na 40 hapa. Nikijumlisha hapa nitapata 140. Actually ina range hapa, ina range hapa, ina range hapa. Lakini siwezi nikatumia class B kwa sababu nitakuwa na wastage of addresses. Ila class C ni very close, yani liko karibu, sitapoteza address nyingi. Ndio maana tukachagua class C kwamba hata nikafanya subnet ya hizi zote bado nitakuwa na IP kwa sababu ni 140. Nikasema kwa mfano tungeandikiwa hapa 200, maana yake wanahitajika host 270. Tayari tusingeweza kutumia class C kwa sababu tayari host walioko class C ni 254, huku kwenye department moja tu inahitaji 270. Kwa hiyo cha kufanya unaangalia class B au class A kati ya hizi mbili. Lakini nikamwambia ni vizuri wakati una plan, kama wamekupa option hawaja kuguide kwamba utumie class A, unatakiwa kuchukua lile ambalo lina block ndogo. Kwa hiyo mimi ningechukua hapa, ningetoa block hapa ili niweze kusubnet. Hata hapo unaweza kusubnet. Lakini niliwaambia mnoti kwamba ukiwa unafanya hapa, nadhani sasa ndio ilikata. Tukaanza kwamba kwa sababu hii range ya 140 Nikasema find the total number of address to know which class of IP will be useful. Total of the given host is kujumlisha hizi hapa zote. So to use class C it is enough. Kwa hiyo ukitumia class C itakuwa enough. Sawa? Itakuwa very enough kwa sababu class C tayari na 200 na ngapi. Kwa hiyo hapa niliongeza namba ipo. So nikasema kwamba sasa kwa vile ni class C tukachagua IP. Jana tulichagua hii IP hapa. Tukachagua hii IP. Hii IP tulivyoichagua tunaenda nayo sasa, tunaanza kusubnetting our user 70. Nilisema hivi, ukipewa variable length subnet mask, yani user 70 hawako fixed, sio 70 70 70, a 70 15, unaanza na highest, una arrange from highest to lowest, yani 70 50 15 5, na utaanza kusubnetting hii ya kwanza. Kwa subnet ya kwanza itaanzia hapa, sawa. Ukishamaliza huyu utakuja kufanya kwa ajili ya hawa wanaofuata, utakuja kufanya kwa ajili ya hawa wanaofuata, utakuja kufanya hawa wa mwisho. Kwa hiyo kwa kifupi, kama ningekuwa na 60 hapa katikati, ningeenda 60 kwanza. Kama ningekuwa na 100, ningeanza na 100 ndo nije 70. Nadhani hiyo concept imeshanielewa ya variable length. Unaanza na highest to lowest. Kwa hiyo sasa tukachagua block letu liwe hili. Lakini tunatakiwa kulisubnet. Kwa hiyo tutasubnet zote hizi hapa. Hizi number of host. Hii tayari tumeshapewa number of host. Nikasema kumbuka kwamba number of host ndio kitu cha kwanza, valid subnet namna ya kuipata tutaiona hapa. Number of subnets kama utatika kuitafuta, broadcast address, number of valid host, first valid host, last valid usable address, first valid au usable host address. Unakutana na swali anakuambia what will be the first address to assign to the user. It's a very tricky questions. Lakini kama ufahamu subnetting auamki. Remember the formula that we used yesterday of power of 2. Remember sana, kumbuka ile power of 2. So what next? We say number of host tumeshapewa ni 70. Kwa lazima tutafute zile bit of host ambazo zilitumika ili kutengeneza 70. Nikasema hivi, kumbuka power of 2 inaenda kwa ni 2 power 0, sijui 2 power 2 power 1, 2 power 2, 2 power 3, 2 power 4, 2 power 5 na kuendelea. Nikasema hivi, unatakiwa kutafuta namba ambayo utakachokifanya kwanza utaoanisha ile formula. Utasema number of host sawa sawa na 2 power n minus 2. Sawa eh? Ukishasema 2 power n minus 2 unakuja sorry, unakuja kuoanisha. Kwa hiyo unachukua ile number of host huku 70 ambayo uliipewa kabisa kwenye host wako hapa, ile 70. Kwa hiyo ingekuwa ni 50 unachukua 50. Kwa hiyo unachukua ni 70 sawa sawa na 2 power n minus 2. Huyu mbili unajumlisha mbili una kila upande ili kumuua huyu mbili wa huku, ubaki na hichi kiformula hapa. Ndio ile nikamwambia ni power logarithm. Kabla hujaingia logarithm kuna ile base 10, power base 10, sijui power and exponent form 2 ile. Ehe. Kwa hiyo unakuja unasema sasa 70 sawa sawa na 2 power n minus 2. Ukijumlisha mbili, ukijumlisha mbili huyu anakufa. Unadaiwa viwili umelipa viwili, si ndo negativity, negative na ni magazi juto. Ehe. Kwa akisha kufa inakuwa hivi, huko anakuwa 72 sawa na 2 power n. Nikakwambieni kwamba unatafuta power of 2 next to this one. Usije ukachukua small. Exactly kama iko ni 64 yenyewe exactly inakuwa well and good. Lakini ikiwa sio power of 2 unatafuta next yake, yani lazima iwe power of 2. Kwa hiyo unafanyaje? Nikasema hivi, let us remain, tukumbuke hichi kitu kwamba jana tulikuwa tuna block la namna hii.
Oh. Nisha kanyaga hapo. Okay, anyway, let's go. Nataka nitengeneze kitu hapa ili tuende sawa. Okay. So kwa nini nimetengeneza hivi? Ili turudi pale kwenye kile kifomula chetu cha jana kwamba hii hapa imetosha kweli, 1 2 3 4 5 6. Kumbe nimeweka nusu. 6 7 8, hata kama itazidi sio mbaya. Sasa kwa nini nimetengeneza hivi? Nataka tutengeneze kile kitu cha namna hii kwamba jana niliongea nikasema hivi, hii itakuwa ni 2 power 0, hii itakuwa ni 2 power 1, hii itakuwa ni 2 power 2, hii itakuwa ni 2 power 3, hii itakuwa ni 2 power 4, hii itakuwa ni 2 power 5, hii itakuwa ni 2 power 6, itakuwa ni 2 power 6, alafu hii itakuwa ni 2 power 7, hii itakuwa ni 2 power 8 na kuendelea. Sasa nataka niishie hapa tu kwanza. Remember hizi saba, hii hapa mpaka hapa tunatengeneza ile IP class ambayo tulisema ina biti 8. So hapa nataka tuweke itakuwa ni 1, hapa itakuwa ni 4, naamini ni 2, hapa itakuwa ni 4, hapa itakuwa ni 8, hapa itakuwa ni 16, hapa itakuwa ni 32, hapa itakuwa ni 64, hapa itakuwa ni ngapi? 128. Sasa njoo hapa unaangalia 70 ina range wapi? Iwe greater isiwe ndogo. Kwa hiyo ukija kwenye hili block letu utagundua kwamba 70 iko hapa. Kwa hiyo greater ni hii. Yaani hii power ngapi? Power 20, power 128. Okay, kwa sababu 64 power of 2 ya 64 haiwezi ikaingia kwa sababu tayari iko chini ya 72. Kwa hiyo nachukua ile ambayo ni kubwa 128. Kwa hiyo nakuja sasa ndo nabadilika nasema hivi 2 power n sasa na 128. Haya, kwa hiyo 128 hii sasa na convert kwenye power n, power of 2 ambayo ni power 7. Tumeona pale. Kwa hiyo nitakuja kuchukua 2 power n sasa na 2 power 7. Tunajua kabisa kwenye exponent issues, when the base are equal also the exponent are equal. Kwa hiyo tunasema n sasa na 7 kwa sababu 2 na 2 zinakufa. Zinakufia wapi sijui. Okay. So bit of 7, bit of host tunapata ni ngapi? Ni 7. Kwa hizi ndo unagundua ni biti za host zilizotumika kutengeneza hosti 70. Sasa sikilizeni. Kweli hapa wanahitaji hosti 70. Lakini kulingana na formula unapata 7, ambako ukicalculate utapata hosti 126, 128. 128 ukitoa wale wawili ambao hawatumiki utapata hosti 126. Hii isikupe shida. Hii isikupe shida kabisa. Ndivyo hivyo inavyotakiwa kuwa, lakini haitakiwi kuwa chini. Kwa hiyo ukiona 70 sio kwamba exactly unatakiwa wewe 70. Wanaweza wakazidi kidogo kama hapo. Inategemea ile formula inakuwa power of 2. Kwa mfano 50 power of 2 ni 64. Kwa hiyo haiko mbali. Lakini kwa sababu hii ni 70, power yake of 2 iko kwenye power 7 ambayo ni 128, tunatumia kama ilivyo. So hapa itakuwa ni hivi hivi 7 bit number host bit.
Sasa nikaandika kitu hapa na naomba nikielezee ili iwe rahisi kufanya subnetting na uwe ukisikilize kwa makini. Yaani ukitaka kuamka hapa kisikilize kwa makini. Anasema hivi, class C tuna deal only na fourth octet. Fourth octet peke yake. Remind you kwamba nichora chora kweli. Remind you kwamba nilikwambia labda hii ndo IP address. Sawa eh? Ina octet 4. Eh? Ina octet 4, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Unapoambiwa only fourth, tunahesabu kuanzia huku. Hii ndo ya kwanza, first. First, hii hapa inakuwa ni second octet. Hapa inakuwa fourth, third, alafu inakuwa fourth. Sawa eh? Sasa ikiwa inaenda na ile sambamba kabisa na ile IP inavyoandikwaga, tunaandika labda 192.168.1.0. Yaani hiyo tuweni makini sana, ambako subnet yake tutaandika hivi 255.255.255.0. Sasa kwenye subnet ndo tunapocheza nako. Nadhani jana nilizungumza sana namna ya kuconvert hizi, tusirudi huko sana. Lakini kwa nini nimeandika hivi? Ili uelewe which one is a fourth octet. Kwa hiyo ukiambiwa fourth octet maana yake class C ukiwa unafanya subnet unadili tu na hichi cha mwisho hapa, hiki tu peke yake ambacho kinakupa almost only 4 bits, only 4 bit, only 8 bit, only 8 bit. Kwa hiyo class C yoyote ukiwa unafanya subnet, hichi cha mwisho peke yake ndo unadili nacho. Don't try to touch this one. Usijaribu kugusa huko kwenye 25 25. Niliwaambia ukirudi nyuma inakuwa ni supernet, sio subnet. So tunadili only na hizi 8 bit za mwisho. Haya. Na mkumbuke kwamba niliwaambia ukitaka kupresent ile kwenye nini? Ukitaka kupresent hii kwenye bits, hii subnet utaandika hivi 255.255, I mean 1 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1, inakuwa 0 1 2 3 4 5 6 7 8. Hii ndio presentation ya 255. Hizi 255 za kwanza zote tuliona ukifanya conversion inarudi kwenye moja moja, ya pili ni hivyo hivyo, ya tatu ni hivyo hivyo. Ndio maana huku hatuzigusi, zina represent network part. Kwenye host part kwa class C ni hizi bit 8 tu peke yake. Kwa hapa ndo tunapo borrow, hapa ndo tunapoazima bits, hapa ndo tunapoazima bits, hapa tu. Class B tuna deal na octet ya tatu na ya nne. Nikimaanisha hivi, mfano 172.168.0.0/16. Hiyo inasababisha block yetu ya 255.255.0.0. That means we are dealing with these two. Kwa hiyo nikisema niandike itakuwa ni 1 2 3 4 5 6 7 8 dot 1 2 3 4 5 6 7 8 dot 1 2 3 4 5 6 7 8 dot 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa hiyo unaona kwenye class B host bit zimeongezeka. Kwa hapa tuna maximum ya 8 16 bit kwa ajili ya host. Kwa hiyo tunaweza tukadili nazo. Kwa hiyo kwenye class A nako tunaongeza, tunarudi hapa nyuma, nisiende huko mbali. Lakini kwa nini nimeongea haya? Kwa mfano hapa mimi nadili na class C, si ndio hivyo? Hapa nadili na class C. Nishajua nadili na ile octet ya mwisho peke yake. Nadili na ile octet ya mwisho peke yake. 255.255.255.0 1 2 3 4 5 6 7 8. Nimeweka tu ile ya mwisho kwa sababu ndo inabadilika. Nadili na hii octet ya mwisho. Kwa hapa hii maana yake inamaanisha nini? Sasa tusikilizane. Hapa anasema bit of host is 7. Maana yake anamaanisha kwamba achana na huku. Maana yake kwenye hizi nane za host zilizotumika kwa ajili ya host ni saba peke yake. Kwa hiyo kama nikisema nibadilishe hapa, hizi saba peke yake ndo zimetumika. Hizi hapa ndo zitumika kwa ajili ya host. Sawa eh? Hizi hapa peke yake ndo zilitumika kwa ajili ya host.
Ndio maana ya hichi kitu hapa, ili tuelewe kwamba class C ina deal only na last octet. Kwa hiyo nikiona 7 bit za host kama nimetumia class C, najua kabisa kwenye zile nane za mwisho saba zilitumika kwa ajili ya host. Kwa hiyo ile moja inabadilika inakuwa moja, inakuwa invited. Kwa hiyo ilikuwa kama ni subnet, kwa hiyo inakuwa moja. Kumbe najua kabisa bit kwa ajili ya subnet ni moja. Swali kabla sijaenda mbali.
Mr. Minji, samahani.
Ndio.
Nimechelewa kuingia kidogo. Nimechelewa kuingia kidogo. Naomba urudie kwenye hii formula hii ya kutafuta number of host.
Wapi?
Uelezee tu kule nyuma kote tumeshaelewana. Nataka tu uelezee hapa kuanzia hapa kuanzia kutafuta number of host hapo. Ambapo number of host sawa na 2 power n minus 2. Yes.
Juzi jana ulikuwepo eh?
Ndio.
Okay. Tuliishia hapa jana, si ndio? Na formula ya jana tuliishia tukasema kwamba host number of host sana 2 power n 2 power n minus 2. Hizo ni number of host. Kwa hiyo network yetu tulikuwa tumeshapewa number of host, yani tayari tuna 70. Kwa hiyo hatuna haja ya kutafuta. Ukishapewa number of host, kichwani unatakiwa kujiuliza yale maswali niliyowaambia. Number of host ni hii, valid subnet ni hivi, number of subnet ni hivi, broadcast address ni hivi, valid range of host ni hivi, is the number between network subnet ID and broadcast address. This is a between, tutaziona. First valid host ni ipi na last host. Ukishajiuliza, unatakiwa sasa kujiuliza kichwani, katika hivi vyote ni kipi nimepewa? Yaani ukishapewa hichi unaweza ukapata kingine. Kipi umepewa? Tukagundua kwamba tumepewa only number of host. Aha. Sasa nimeambiwa nifanye subnetting. Sasa nawezaje kusubnet nimeshapewa number of host? Maana yake natakiwa nipate biti za subnet ni zipi? Sawa, ili niweze kupata valid block size ili niweze kutembea nalo. Kwa anasema okay. Sasa inabidi nitafute nini? Bit of host zilizotumika, hii n ni ngapi? Nikishampata huyu naweza nikajua biti za subnet ni ngapi. Kwa hiyo unachokifanya unachukua number of host ambayo umepewa, unaioanisha na ile formula ya number of host. Ndio nilichokifanya hapa. Kwa sisi tumepewa 70. Kwa hiyo nasema number of host sasa na 70. How many bits of host per used? Kwa hiyo nakuja kusema number of host sasa na kile kiformula namweka 70 huku mwanzo kwa sababu tumeshampewa, natafuta kaka n hapa. Natafuta kaka n. Ni washauri mpractice. Aliwasha mic naomba mute. Ni washauri practice ili uwe na speed kama utakutana nayo kwenye written kwenye nini. Kuna mtu leo kani, oh my Lord.
Niaje mkuu?
Okay. So ili ukipewa kwenye written uweze kucalculate speed. Kuna swali mtu kanipa hapa, naomba tutalifanya. Ile hapa. Ili ni subnetting, unaweza kukutana kwenye kuchagua kabisa kama lilivyo hivi. Alikuwa ana solve ile Indian Bix nadhani. So nadhani ni Indian Bix. Kwa hiyo tusikilizane. Hii concept itatusaidia pia hapa. So tunafanya mafomula hivi serially ili kukufanya tu ukumbuke, na mimi tushapitaga huku. Lakini ukipractice you no need to andika this formula. Yaani ukiangalia tu hivi unajua hapa natembea na ngapi. Kwa sababu umeshajua power of 2. Zile power of 2 ikiwezekana tu zimeze kama unashindwa kuzikumbuka vizuri. So tukaoanisha kaka. Tulivyoanisha tukasema sasa ili kumuua huyu mbili wa huku negative tunajumlisha mbili kila upande. Kwa ndo tukamuua tukapata 72. Sasa ukishapata 72 unarudi kwenye kile kiformula kutafuta power of 2. Unatafuta power of 2 ambayo inazidi 72. Yaani 72 power hiyo power of 2. Power of 2 shall be greater or equal to what? Number of host.
Yaani iwe sawa au kubwa, lakini isiwe ndogo. Kwa sababu unaweza ukakutana na 128 yenyewe, hamna haja ya kusema eti utafute kubwa. Japokuwa hata ukikutana na 128 uwe makini. Ukichukua 128 ukijumlisha 2 ni 130. Unless umepewa 126 ukijumlisha 2 ndio itakuwa 128, utapata valid host. So inatakiwa iwe sawa au kubwa na number of host bit number of host ulizopewa. Kwa hiyo ukiangalia ile 70 power of 2 ambayo ni inakupa value kubwa kuliko ile 70 peke yake ni power 7. Si ni kweli wote? Hii power 7 peke yake, 2 power 7 ndio unapata 128. Kwa hiyo sasa nakuja kuiandika hapa. Naandika hii 72 sasa inaondoka. Nachukua na power of 2. 2 power n sasa na 128. Naiweka in term of power of 2. Kumbuka kwamba kwenye exponent na power form 2 ile power na power zimefanana, maana yake exponent zimefanana pia. Si ni kweli? Watu wa hesabu. So hapa kaka ndo tunakuwa tumepata number of bits. Hiyo ndio hiyo formula ya host. Sijui kama nimekuelezea kidogo.
Nimeshakupata kaka, asante sana.
Sasa ukishapata asante sana. Ukishapata hivyo kaka, ndo tunaendelea. Sasa kwa wote. Ndo nikawaambia hichi kidude hapa ni cha muhimu kukijua kwamba kwenye octet ya 4, kwenye class C tuna deal na octet number 4 only. Nimeelezea. Class B tuna deal na octet number 3 na number 4. Na class A tuna deal na octet number 2, number 3 na number 4. Nitafanya mfano wa class A, wa class C ndio. Lakini nitaongeza mfano wa class B ili unielewe maana hizo octet zinavyotofautiana. Class C it's a very simple subnetting. Yaani katika class simple ya kusubnet ni class C. Yaani hata ukiangalia unaweza ukanani, kwa sababu mimi nimeshapata host bit ni 7. Akili yangu inajua okay, kama ni 7 na class C ina octet namba 4 peke yake ndio inayotumika kusubnetting, ambayo octet namba 4 ina biti 26, ina biti 8 peke yake. Kama ina biti 8 peke yake, maana yake zile 7 zimetumika kwa ajili ya host. Iliyobaki kwa ajili ya user, kwa ajili ya subnet ni ngapi? Ni 1. Kwa ndo maana hapa zile 7 ni kazi highlight kwamba zimetumika kwa ajili ya host, alafu ile moja iliyobaki una invert, yani kama ni 0, so by the way zinakuwa 0, una invert kutoka 0 kuja 1. Kwa hiyo inakuwa ni bit of subnet. Kwa hiyo sasa hapa tayari tumeshakuwa na kitu tofauti. Tulikuwa na slash slash 24, si ndio hivyo? Ila wakati tumefanya subnetting hapa, wakati tumepata na bit of subnet tumeona sawa na 1. Tumeipata vipi? Kwa class C, for class C you can take 8 for class C only, 8 minus bit of host. Yani ni very simple way kwamba ili kupata bit number of bits of bit of subnet, kwa sababu ulikuwa hujapewa subnet, ulikuwa umepewa tu host bit, host number. Ukishapata zile host bit unaweza ukachukua 8 kwa class C peke yake. Jamani, naomba tena nirudie, kwa class C peke yake unachukua 8 unatoa bit of host. Maana yake hapa nitachukua ni 8 toa 7 ambayo nitapata ni ngapi? Ni 1. Nikishapata ni 1, najua ile sasa ya 2 raised to x, maana yake x hapa is equal to what? Ni sawa na 1. Nishapata pale juu. Kwa hiyo sasa naweza nikapata number of subnet, ambayo number of subnet ni ngapi? Ni 2 raise to x. So itakuja kuwa ni 2 2 raise to 1 ambayo itakupa ngapi? Only 2. So number of subnet zitakuwa ni mbili tu. Sasa sikiliza, anaposema number of subnet anamaanisha unaweza ukapata network mbili peke yake kwenye hili block kulingana na kuwa na bit moja ya subnet. Only two network, only two. Lakini tutaona baadaye tunavyozigawanya. Sasa ya kwanza inaanzia wapi, ya pili inaishia wapi? Ndo tunakuja sasa tunasema okay, kama bit nimeshazipata hizi mbili, tunaendelea, narudi kwenye ile subnet hii hapa na iconvert kwenda kwenye decimal. So kwenye ile user 70 Watatakiwa kuwa na IP ya 192.168.1.0 slash. Sasa hivi tunabadilika. Mpaka hapa zilikuwa 24, lakini tumeongezea moja. Maana yake tunachukua 24 jumlisha moja ile iliyoongezeka. Kama zingeongezeka 4, ungechukua 24 jumlisha 4. Kama zingeongezeka 5, ungechukua 24 jumlisha 5. Lakini hapa imeongezeka nini? Moja tu, subnet. Kwa sababu host tumeambiwa ni 7. Maana yake iliyobaki ni ya subnet inaongezeka. Kwa hiyo inakuwa ni 24 jumlisha 1, tunapata 20 ngapi? 25. Any question? Bidi tuende taratibu hapa. Any question?
Hivi engineer, swala la subnet linatoka kwenye practical au kwenye written?
Unaweza ukakutana nao kwenye written na practical kama umepewa VLANs usubnet. Not necessary wakakupa usubnet, lakini inawezekana wakakupa usubnet. Sasa haitakuwa ngumu kama tunavyoelezana. Tutaona inavyokuja kuwa rahisi baadaye. Hii hapa ni ufahamu wa kuelewa tunatoka wapi, lakini ya madude ya kuandika sijui ufanye. Kwa mfano, ngoja nionyeshe hili swali hapa. Si mnaliona wote hili swali eh?
Ndio.
Ukiangalia hili swali anakwambia which of the following is a valid host range. Umeona? For the network. Yaani ni ile ile valid host range on which the IP address hii hapa belong. Aliyenipa hili swali na mimi anajua jibu lake ni C au ni D. Tutalifanya hapa. Sasa ukishafanya practice ya hizi formula tunaziandika huko na kuhakikishia ukija ukiangalia tu hapo unajua. Kwa mfano mimi nikiangalia hapa nasema simeanzia 188, ngoja nifanye roughly alafu tutakuja kuona baadaye namna ninavyoipata. Simeanzia 188. Hapa subnet ni 192. 192 kwa power of 2 maana yake nimeiba subnet bit mbili kwenye subnet, kwenye host part. Ndio maana imenijia 192. Bit mbili. Default hapa ni class C. Kwa nini class C? Kwa sababu nimeona ni 255 255 255. Whatever the case, lakini nimeona 255 255 255. Haibadiliki huku mwanzoni. Kwa hiyo nachukua 24 jumlisha 2 napata 26. Sasa nafanya roughly, tutaona namna ya kupata. Ukishasema hivyo unasema okay 26, si zilikuwa mbili tu. Ili kupata block size ndo kipengele tunachoenda hapa. Ili kupata block size nachukua 256, 256, yani hivi 256 natoa ile unayoiona pale 192. Napata ngapi? 64. Nakuja okay, kumbe watu user wangu wataanza na 0, watafata network ya 64, watafata network ya 120 na ngapi? 124. 64 jumlisha 64 ni ngapi? 128.
128.
128.
Alafu itafuata 192. Kwa hiyo nitakuwa na only this, itaishia hapa. Yaani mara nyingi ukiwa unafanya subnet, hichi kilichoko hapa hichi kilichoko hapa mwisho hapa, hiki ndio mwisho wa subnet zako, huwezi ukazidi hapo. Tutaona baadaye. So ikishakuwa hivyo, nakuja ananiambia what is a valid host. Nakuja kuangalia hii hapa imeanzia ngapi? Hii imeanzia mia na ngapi? 188. Naangalia 188 inaweza ikawa between where? Iko hapa. Iko hapa. Haijafika, haitaki kufika 192. Kwa hiyo inaanzia kwenye range ya 129 up to 190, sio 90, sio 91, 190.
Moja.
Kwa hiyo ukiangalia hapo by default jibu ushalipata. Si umeona jibu ni A. Nimefanya hivi ili nikuvute kwamba
Asema rudia hapo, engineer.
okay. Kwanza aliyetoa hili swali, madam upo?
Yes, nipo.
Jibu alisema ni jibu gani?
Ndio hilo hilo.
Sasa nimeonyesha hivi ili tuende sawa. Sasa kaka, naurudia vizuri. Nimeonyesha hivi ili nijibu ile swali la yule aliyesema inatoka kwenye written au kwenye practical. Inaweza ikawa kwenye written kwa namna hii. Na unaweza ukakutana nayo hivi kabisa. Nakumbuka hata sisi tulikutana nayo. Kama waliokuwepo wanaweza wakanikumbusha vizuri. Tulikutana nayo viswali vya subnet nadhani. Kama sio viwili sio kimoja. Lakini kimoja si unajua kinaweza kuwa ni max, sio kinaweza, ni alama ya kukuvusha. So ukiwa unafahamu inakusaidia. Sasa namna ya kufanya hivi, unaona sijatumia calculator yoyote. Lakini kwa sababu ninajua power of 2, yani mimi najua kabisa ikiwa 192 Ni block ngapi zimeibiwa kwenye IP. Ikiwa 124 ni block ngapi zimeibiwa? Tutaona hapa afu tutaambiana. Kwa hiyo itawasaidia. So tutarudi hapa, uliyesema nirudie, tutarudi hapa baada ya kuelezea hichi kitu. Yaani niwaelezee sasa clear to concept. Kwa hiyo nikishajua bit of subnet ni hizi. Yaani maana yake natakiwa kuwa na subnet mbili tu. Narudi hapa juu. Umeona hapa moja hapa. Hii ndo natakiwa kuiconvert. Umeona hii? Kwa sababu zile saba zilikuwa ni za host, ile moja imekuwa ya nani? Ya subnet. Natakiwa ni convert hii kwenda kwenye subnet mask. Kuconvert tunatumia ile formula yetu, na naomba tuitumie leo ili watu tuwe clear. Ili hata tutapokuja kusema bit of ngapi inakuwa rahisi kuelewa. Yaani tumie leo Excel, tutumie kila kitu mpaka tukae sawa. Hapa ni ngapi? Hapa ni ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8. Nenda hadi hapa. Nataka nifanye hivi, nifanye hivi. Niondoe madoedoe mengine, tubaki na hicho hapa. Haya. Sasa hapa hamna namna ya kuandika power of 2, lakini nitaandika hivi. Nilisema hivi IP inakuwa na 4 octet each with 8 bits. Kwa hiyo sasa nikianza kuandikia huku nyuma huku itakuwa ni 0, mfano 0 0 0 0 0 0 1 2 3 4 5 6 7 8. Hii ndio IP address. Sawa? Hii ndio IP address. Sawa? Hii ndio IP address. Mpaka hapo, only that. Lakini inaweza ikawa na mchanganyiko 0 1 0 0 1 0 0 0. Hakikisheni mnapitia ile video ya jana kwa ajili ya kufanya conversion za power, tulisoma jana. Inaweza ikawa pia hivi, lakini inaweza ikawa 1 1 1 1 1 1 1 0. Inaweza ikawa pia hivyo. Hii pia nayo ni IP address. Sasa huku juu nimepaacha kwa sababu kuna ile power of 2 2 2 power 0. Sawa? 2 power 0 2 power 0 unapata 1. Sawa? Alafu inafuata 2 raise to 1. Ndo power ndo zinavyoenda kwenye subnet. Yaani ukiona IP address isome hivi kabisa. Yaani isome hivi. Yaani tunaanza mwanzo huku, huku mwisho ni power 0, power 1, power 2, power 3. Ngoja sasa tuandike ili twende pamoja. Haya. Alafu hapa ni 2 raise to 2. Alafu hapa ni 2 raise to 3 mpaka utasema power. Sasa hii sio lazima uviandike, mimi naandika tu ili tuende sawa. 2 raise to 4, power of 2 raised to comma 4. Umeona eh? Hapa ni 2 2 raised to 5 ambao sasa na power of 2 comma 5 na 2 raised to 6 ambako hapa ni sawa na power of 2 comma 6, and that this one inakuwa ni 2 raised to 7 ambayo ni sawa sawa na power of 2 comma 7. Sasa hichi kitu unatakiwa ukielewe. Sasa ile 192 mfano nimeijuaje? Niliwaambia jana wakati unafanya conversion, yani ile ni ya muhimu sana. Bila ile subnet wa mki. Unatakiwa kuelewa kwamba hili si ndo block langu. Kwa mfano pale nimeweka nimeona ni moja. Sawa? Ile IP yetu tumepata 1 afu 0 0 1 2 3 4 5 6 7. Si ni kweli? Hapa si ni kweli? Si ni kweli eh?
Ndio.
Sasa unaiconvert vipi? Sehemu yenye moja unatakiwa kuichukua, unajumlisha na yale mengine. Kwa mfano hapa, hii si ndio hivi? Nakuja naandika value yake hii hapa. Remember. Sasa ngoja nichukue ile block hapo kwa sababu tumeshalitengeneza vizuri. Niliweke sehemu maalum pa kuchora chora. Aya. Mambo gani haya? Hapo si mnaona eh? Mnaona eh?
Hapo uhakika, hapo ulizoom kidogo kwenda mbele.
Eh? Hapo sawa, si ndio?
Hapo sawa.
Ehe, sasa ile block letu tumepata kwenye subnet ile 255 255 1000. Hii moja tumeshajua kwa tumeipataje. Kwa hiyo tunakuja kwamba tunaiandika kwenye ile conversion block. Niliwaambia tena jana ile mlishike. Yaani kwa namna yote ile dude lijue la kubadilisha IP kwenda binary kwenda kwenye decimal na decimal kwenda kwenye binary. Kwa hiyo nakuja sehemu yenye moja unaichukua. Kwa hiyo hapa itakuja kuwa ni 100, itakuja kuwa ni 100, 128. Nitaichukua kwa sababu hapa pana moja. Kwenye sifuri kote unaandika sifuri. Kwa hiyo juu, alafu najumlisha sasa zote. Napata toto ya ngapi? Ya 120 na ngapi? 28. Kwa hiyo biti zangu hapa sasa kwenye 25 maana yake ni kwamba ina 255.255.255.128. Hii 128 nimeipata wapi? Ndio hii hapa. Nimeipata hapa. Kwa mfano ningekuwa nina biti 1 1 0 0 0 0 0 0. Nikatakiwa kuirudisha kwenye subnet, nafanyeje? Najua hii hapa si moja, nachukua 128. Hii hapa nayo si moja, nachukua 64. Au ingine inakuwa ni 0 0 0 0 0 0. Kwa hiyo nachukua zote najumlisha. Actually sifuri jumlisha sifuri jumlisha sifuri ni sifuri. Kwa hiyo nikijumlisha hawa wawili ndio ile tunapata total ya ngapi? Ya 192. Ndio maana hata mimi nilivyoangalia tu hili swali hapa niliwaambia ni biti mbili. Ni biti mbili kwa nini? Najua kabisa kwenye bloku nimechukua bloku la kwanza lenye moja 128 nikajumlisha na 64 ndio inaleta 192. Hapo tumeelewana jamani?
Hapo tupo sawa engineer.
Kama tupo sawa ndo sababu sasa hii 25 inakuja kuwa 128. Kwa hiyo nimeshapata subnetting. Kwa hiyo natafuta kitu kinaitwa block size. Sasa hapo umeshapata vitu gani? Kwanza nimeshapata subnet mask yangu, nishapata number of subnet bit, number of subnet kwa kupata ile bit si moja. Kwa number of subnet.
Engineer,
Naam.
rekodi yako umeirudisha on au iko paused?
Sorry, come again. Naomba urudie.
Rekodi yako. Presentation uliipause kurekodi.
Niipause? Ah, inaendelea.
Umeirudisha on?
Nimeirudisha lakini sasa hivi hichi kidude kinapotea, si umeona? Kama vile ukioni eh? Si umeona?
Yeah.
Kipo. Nilipause lakini sasa hivi nime nani? Yeah. So tumeshapata kwanza, tuna number of host, tumeshapata number of subnet, tumeshapata bit of subnet, tumeshapata subnet yetu, subnet mask yetu. Sasa hivi tunatafuta block size. Ukishapata block size umemaliza ndugu yangu. Umemaliza. Maana yake hichi umeshakipata. Hichi hapo ushapata. Hii ulipewa. Hii hapa ndo unayotafuta. Ukimpata huyu, huku kwingine kote umeamka. Sasa block size unalipataje? Block size tumesema ni sawa sawa na 256 toa subnet mask ambao ndo hichi cha mwisho. Sasa kuwa makini tena, narudia, ni kwa class C only.
Remember, ukiona tunadili na hiki kimoja hapa, only for class C. Class B utadili na hapa na hapa. Tena muwe very careful. Class B unadili na hivi viwili. Lakini kwa sasa let us practice with class C. Ukishaielewa tutakuja sasa nyuma ya class B. Kwa hiyo hapa itakuja kuwa 256 kutoa 128. Actually nitapata 128. Inamaanisha nini block size? Block size give you a subnet. Block size gives you range of subnets. Sasa angalia. So umeona hapa ilisema number of subnet by default utapata tu mbili. Si ndio?
Ndio.
Yaani haiwezi kuzidi. Hata ufanyeje? Haizidi. Angalia sasa. Tumeshapata block size ni 128. Kwa hiyo inaanziaga sifuri. Kwa hiyo unachukua sifuri, inayofuata unajumlisha 128 ili block size lako. Unajumlisha 128. Inayofuata next subnet unajumlisha 128, itakuwa 256. Imeshaenda out of range. 256 iko out of range. Inatakiwa kuishia 255. So hii hapa ndo maana haipogo. Na ndio maana hata wakati tunaona huku imeshatupa ni mbili. Kwa hiyo tutakuwa na subnet, tuna uwezo wa kupata subnet mbili tu. Subnet yenye 0 alafu na subnet yenye 128. Sasa maana yake ni nini? Hii ni network moja, hii ni network nyingine. Na maski yao itakuwa ni slash 25. Kwa hiyo kitendo cha kuwa na 25 hapa imesababisha ile yenye maski moja, yani network moja, igawanywe mara mbili. Yaani igawanywe kuanzia sifuri. Sasa sifuri inaanzia wapi hadi wapi? Ndio tunaenda hapo. Ianzie sifuri na 128. So ukiambiwa uandike block size zako, unasema hivi subnet 1 ni sifuri. Subnet 2 inaanzia 128. Ndio imeisha hivyo. Sasa inaenda mpaka wapi? Tunakuja tunatafuta range of subnet kwanza. Kwa ile subnet 1 ambayo inaanzia sifuri, itaanzia 0 hadi one address before the next address, before the next subnet. One address before the next subnet. So umeshajua subnet zako ni zipi. Kwa hiyo itakuwa ni 0 hadi 120 ngapi? 27. In which hiyo 127 ndo tunaita broadcast address for subnet 0. Kwa hiyo ndio itakuwa broadcast ya hii our subnet 0. That mean tukija kutafuta sasa valid address, tunasema kwamba it is a network or subnet plus 1 and a broadcast address minus 1. Kwa hiyo ili kupata valid nakuja kuchukua sifuri jumlisha moja inaenda hadi 127 toa moja. Kwa hiyo nitapata hivi 1 up to 126. So valid host zangu sasa itakuja kwa hivi, network yangu sasa itakuja kwa hivi 192.168.1.0/25 network hiyo. Nani first usable address itakuwa ni 192.168.1.1/25 hadi last usable address itakuwa 192.168.1.126/25. Hii hapa ile kwenye hii range hapa. Alafu broadcast address itakuwa ni 192.168.1.227/25. Alafu nimekuwa nimemaliza kwa ajili ya user. Kwa hii hapa nitampa user hii subnet 0. So subnet 0 will be assigned for user 70. Hapa nitakuwa nimemaliza wale user 70. So kwenye user 70 watakuwa na network hii. Broadcast first address usable itakayoweza kuassigniwa kwa host ni hii. Last usable address itakuwa ni 126 kwa Kwa sababu tumetoa moja kwenye broadcast. Na kumbuka kwenye broadcast ni address before the next subnet. Kwenye next subnet kumbuka umesha arrange hivi. Na hizi umezi arrange kutokana na block size lako. Kwa hiyo ni 0 128. Sasa hii ya pili inaishia ngapi? Kumbuka ukisema ujumlishe 128 inakuwa ni 256. So the subnet 2 sasa, subnet 1 itakuja kuwa ni from start from 128 up to 256, inaishia, inaenda mpaka hapo. Lakini kwa sababu 256 ni unusable, lakini ndo next address tunasema sasa itaanza 128 up to 255, which 255 is a broadcast. Okay, tumerudi. So nilichokuwa najaribu kuongea sasa, baada ya kupata hii range, unachotakiwa kukifanya unaangalia ile subnet inayofuata. Maana yake itaanzia 128 hadi 256. Ni very easy. Let me show you. Tukishafanya ile 50 utaenda. Hii tumefanya tu ya 70. Kwa hiyo hii ya subnet 0 tumempa 70. Yule 50 tunakuja kumtolea hapa kwenye subnet 1. Sasa wakati tunafanya, you will see, utaona.
Engineer, samahani, tuliishia huko juu juu kidogo.
Huku kulikuwa umeshakatika.
Tuliishia tulipopata nani subnet moja, nyingine ya pili 128.
Hapa. Ah. Kweli mniombee. Kumbe nimeenda mbali hivyo. Okay, fine. So hapa tulielewana, si ndio?
Yaani kwamba engineer ulikuwa unaenda mwenyewe una present mwenyewe au?
Sasa mimi unafikiri nilikuwa nimejua, asingenipigia madam hapa na abarikiwa ananishtuaga kweli. Asingenipigia hapa mimi ningekuwa nishaenda na maji. Ningeendelea tu. Alafu kuna mwingine kanitumia huku doti doti. Simu naikaga mbali. So, aha. Basi sawa. Ngoja nianzie hapa. Hamna shida. Tutapambana tu. Mpaka tuelewe. Hizo mbili tumeshajua namna tumezipata, si ni sahihi? Hello?
Engineer, ulikuwa nyuma kidogo hapo. Nyuma tulipopata subnet.
Hapa.
Hapa. Hapo hapo.
Ah, my lord.
Hapo tumepata subnet mbili hapo.
I wonder. Okay. Kwa hiyo kwenye block size hamkuona?
I mean hapo ni kwenye hizo nani mbili hizo, kwenye hiyo subnet ya kwanza na subnet namba mbili hizo.
Hapa, si ndio?
Hapo.
Sasa tumeipataje? Baada ya kupata block size ni 128, unaanzia 0 unajumlisha 128 unajumlisha 100 na ambayo utapata 128. Ukijumlisha 128 nyingine utapata 256. Hii hatuitumii, the last usable, unusable. Haitumiki hapa. 256. So ukishapata ile 256 hatuitumii, haiwezi ukaitumia. So unachokifanya unakuja sasa kutafuta range of subnet. Tuanze na ile subnet 0. I mean subnet 1. Subnet 1 tumesema inaanza 0 inaenda hadi one address before the next subnet. Next subnet ni 128. Sawa? Kwa hiyo ukiwa unaandika hizi subnet tunaziandikaga hivi. Tunaziandikaga hivi. Ya unakuwa block size. Block size tumepata ni 128. Kwa hiyo utaanza subnet ya kwanza. Subnet ya kwanza itakuwa ni 0. Sawa? Ya pili itaenda hadi ngapi? 128 najumlisha. Alafu ya tatu itakuwa ni 256. Ila hii uwezo ukaitumia. Uwezo ukaitumia ndio the last it. Kwa hiyo mwisho IP tunajua inaishia 255. Sasa unatakiwa kuelewa hizi ni network. Kwa sababu tuliona subnet zinatakiwa kuwa mbili. Ndio hizi sasa. Kwa hizi ndio network. Kwa hii utaipa ile ya 70. Sasa unatakiwa kujua hii ina range mpaka wapi? Kwa hiyo address hii ita range mpaka one address before the last subnet. Kwa hiyo ita range kuanzia 0 hadi 127. Tunasikilizana eh?
Tuko pamoja mkuu.
Ehe, hadi 127. Hii hapa ita range 128 hadi 255. One address before, ndo maana ya hichi statement hapa. One address before the next subnet. Sasa kumbuka ya 256 haitumiki. Kama haitumiki lakini bado ndo inaonyesha kama ndo next subnet. Kwa address before this one ni hii ambayo itakuwa kama broadcast. Hizi ndo zinakuja kuwa broadcast. Broadcast kwa subnet 1 na itakuwa ni broadcast for subnet 2. Sawa? Sasa basi kwenye hili ukishagundua hivyo unasema okay, natakiwa kutafuta valid host. Hapa tunaongeza sasa. Ukishakuwa hivyo unaongeza hapa. Natakiwa kutafuta valid host. Valid host nawapataje? Naomba nitengeneze kwa wote. Valid host nawapataje? Nasema hivi, valid host anasema, nimesema hivi, hii ya mwisho ni broadcast for subnet 1. Haya. Valid host au valid address ni sawa na network au subnet plus 1. Kwa hiyo haijalishi kilichoko hapa. Hii ndo network. Hii ndo network. Hii ndo subnet yangu, najumlisha moja. Kwa hiyo itakuwa ni moja. Kwenye sifuri nikijumlisha moja ni moja. Kwenye 126, 128 nikijumlisha moja ni 129. Hapa ndo inapokuwa hivi kwamba ni network au subnet jumlisha moja and broadcast minus 1. Broadcast ni ya mwisho hapa. Kwa hiyo nitatoa moja, itakuwa ni 126. Na hii hapa broadcast ni 255. Kwa hiyo nitatoa moja, ni 254. Hii ndo namna ya kupata valid host. So hii ni valid first usable. Hii hapa inakuwa ni last usable. Alafu hii hapa inakuwa ni subnet au network nyingine. Hii inakuwa ni first usable. Hii hapa inakuwa ni last usable. Alafu ya mwisho ni broadcast. Kwa hiyo tuna subnet mbili. Kuna subnet hii hapa. Oh my lord. Kuna subnet hii hapa, alafu kuna subnet hizi hapa. Umeona tumeshapata subnet mbili. Sawa, eh? Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana? Jamani?
Yeah, Mungu mwema, sio mbaya.
Ehe. Msipoitikia inabidi nije niangalie huku mpo. Kwa sababu inawezekana mimi nishatoka tena. Okay. Sasa unafanyeje kaka na sisters? Tunafanyeje hapa? Tunakuja hii ya kwanza iliyopatikana tulikuwa tunaitafuta kwa ajili ya hosti namba 70. Kwa hii block hapa atapewa 70. Hii network hapa atapewa ile host namba 70. Wale host 70. Tumeshafanya vile formula kwa hawa watapewa. Sasa akipewa unakuja kuandika, kumbuka hii ni slash ngapi sasa hivi? Slash 25. Zote hizi ni slash 25. Zote hizi ni slash 25. Kwa hiyo sasa ndo maana sasa nikampatia huyu class B, class huyu kwa block hili nikapatia hii hapa. Sasa nadhani sasa hivi tumeelewana mpaka hapo, si ndio? Kwamba ya kwanza ni doti moja mpaka 126. Ukija kuiandika hapa hivi itakuwa ni hivi 192.168.1.0 ambao ndo network, itaenda mpaka 192.168.1.1. Hiyo ndio itakuwa address ya kwanza, afu ya mwisho itakuwa ni 192.168.1. Hiyo hapo, afu broadcast yake itakuwa ni 192.168.1. Hiyo hapo. Hiyo ni ya kwanza kwa upande wa huyu wa 70.
So wa 70 yeye atainuka hivi na atakuwa amemaliza. Ila wale wengine wa 50, 10 na 15 inabidi tuwapate hapa hapa hivi. Na zenyewe zitaanzia hapa hapa 192.168.1. Hii itakuwa ndo network tutakaoanza nayo, lakini nitaonyesha namna ya kuanza nayo sasa. 192.168.1. Mpaka 192.168.1. Kwa hiyo itakuwa ni network first usable, last usable na broadcast ambayo tutaiweka hapa 192.168.1. Hiyo ndo broadcast. So kwa mantiki hiyo sasa, kwa sababu tumeshapata 70, tunaenda kutafuta wale 50. It's a very easy. Sawa eh? Very easy. Very easy. Hautakiwi, tusikilizane, hautakiwi kutumia hili lenye subnet ya 0 hata dakika moja, kwa sababu tayari umeshamwasainia 70. Kwa wengine wote utaanzia hapa 128 ndo liko free, yaani ndo subnet iliyoko free kwa sababu haijasainiwa popote. Kwa hiyo nitakuja tena nitasema hivi, sasa tuandike hivi, number of host tumepewa 50. Nitasema okay, 2 raised to n minus 2 sawa sawa na 50. Yule mbili anaenda kule, kwa itakuwa ni 2 raised to n sawa sawa na 52.
Engineer, samahani.
Naam? Naam.
Hiyo 50 imetoka wapi? Kwa sababu namba tumefanya hiyo ya 70, hiyo 50.
Hii hapa ndugu yangu.
Okay, sawa sawa.
Kumbuka tulisema hivi variable length subnet mask. Unaanza na highest unafuata lowest. Huyu highest tumeshapata ni .0/25. Block linalofuata ni 128. Kwa hapa ndo tutakapoanzia kuwapata hao wengine. Hauwezi ukaanzia tena 0. Yaani hapa ndo subnet waga watu wanachanganya sasa kwenye variable. Anachukua tena ile sifuri, unakuta kuna collision, zina collide. Na pia usipoelewa subnet hata kuamka na access list ni ngumu. Utapewa yenye subnet hapa unajikuta umeblock user ambao hatakiwi kublokiwa. Sawa eh? So ukishapata ile 50 hivyo 52, tunajua ni tumesema tunatafuta power of 2. Kwa hiyo hapa power of 2 iliyoko karibu, ngoja niandike hivi ili tuelewane. Ya 52 hapa iliyoko karibu next ni 64. Si ndio yenyewe hiyo? Ndio iliyoko karibu, iliyoko inayofuata. Kwa hiyo itakuwa ni 2 raised to n sawa na 2 raised to 6. Si ndio 64 hiyo? Kama ni 64 ndio iko hivyo, alafu tunasema sasa n sawa sawa na 6. So that mean number of non bits of host zinakuwa ni 6. Sasa bits of subnet zitakuwa ni ngapi? Itakuwa ni sawasawa na 8 minus bits of host. Kumbuka hii ni class C, tumeshaweka hii formula clear. Kwa itakuwa ni 8 minus 6 ambazo utapata bits ziko ngapi? 2. Kwa hiyo ile ukishapata bits of subnet unapata ni 2. Kama ni 2, nakuja kusema hivi number of subnet is equal to 2 raised to x. X tayari ni 2. Kwa itakuwa ni sawasawa na 2 raised to 2. Kwa nitapata subnet 4. Kwa hiyo kwenye hili 50 na uwezo wa kutengeneza subnet 4. Tusikilizane. Subnet 4, kwa mfano pale juu tuliona ni subnet 2, ndio hivi viwili, ndio subnet ya kwanza, subnet ya pili. Lakini kwa hichi nilichokipata hapa, maana yake naweza nikatoa tena subnet nyingine 4 hapa hivi. Sasa utazitoaje? Tutaona. Haya, tunakuja okay. Okay, kama ni hivyo sasa tunasema hizi si ndo biti ambazo zimeongezeka ni 4. Tunakuja kwenye ile normal kabisa 255.255.255.0/24. Sasa hivi zimeongezeka biti 4, biti 2 I mean, hizi hapa. Kwa hiyo tunakuja kujumlisha pale. Ukijumlisha biti 2 hapa utapata ni 255.255.255.0 So dot 0. Si bit mbili zimeongezeka, itakuwa ni 1 2 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo hizi sita ni za host, alafu hizi mbili ndio zile za subnet. Kwa hii tunatakiwa kuiconvert. Sasa ili tu convert, tunarudi kwenye ile formula yetu hapa. Angalia kwa haraka. Ili tuweze kuiconvert, amesema ni 1 1, si ndio? 0 0 0 0 0 0. Zikishakuwa biti mbili, maana yake hizi mbili ndo zimejumlishiwa. Kwa hapa itakuwa ni 128 64. Hizi zenye 0 zinarudi 0 kama zilivyo. Inayokuwa na moja peke yake ndo unaiandika. Ukitafuta sum hapa unapata ngapi? 92. Kwa hiyo kumbe hii hapa inamaanisha ni 255.255.255.192. Nishapata subnet mask yangu. Kwa hiyo inakuwa ni subnet. Nishapata subnet mask yangu. Nakuja nasema okay, block size is equal to subnet is equal to 256 minus this subnet. Kwa subnet mask. Kwa hiyo itakuwa ni 256 toa 192, ambao actually nitapata ni 64. Sawa eh? Nitapata ni 64. So itakuwa sasa itaanzia ngapi? Block size langu litaanzia ngapi? Sikilizeni, tusikizane kwa makini. Hauanzii sifuri. Tunajua free subnet is 128. Kwa hiyo nitaanzia 128. 128. So block langu la hapa la sasa hivi sasa, ili la pili litaanzia ngapi? Second host for first. Litaanzia ngapi? Itakuwa ni 128 ya kwanza kabisa, ila ya pili niandike hapa, ya pili inakuja kuwa ni hii hapa jumlisha 64. Kwa hiyo ya pili ni 192. Sawa? 192. Ukijumlisha ya tatu haifai. Ona hapa, ukijumlisha ya tatu, let ngoja tu tujumlishe. Ukijumlisha ya tatu maana yake ni huyu hapa jumlisha 64. Zinaenda kwa 64 64. Yaani block size inamaanisha kwamba la kwanza litaanzia namba inayoanzia, kwa mfano 128 hapa ndio ilikuwa free, kwa sababu kuanzia 0 mpaka 126 27 tushatumia kwenye wale 70. Kwa hiyo itaanzia 128, nitajumlisha 64. Mimi naenda tu kwa block size, sijalishi nilipoanzia. Najumlisha 60 128. Kwa hiyo 128 ukijumlisha 64 unapata 192. Kwa hiyo ndio itakuwa next. Kwa hiyo first subnet ni hii, second subnet ni hii, third subnet ni hii. Ila kwenye hii third subnet tayari imefika 256. Kwa hiyo nayo imekuwa invalid. Kwa hiyo ngoja nifanye hivi. Nataka ni convert hichi kitu hapa kwenye value kwanza, kisiwe na formula. Hii kisituletee usiku hapa. Na copy na control alt V paste na paste as a value. Haya. Hizi tayari ni value hizi, so formula. Sasa inachotokea hapa ni nini? Ile 64 ndio ilikuwa block size lako. So block size hapa ni 64. Manake block la IP ya kwanza itaanzia 128. Je, next subnet itakuwa ni ngapi? Kwa hiyo itakuwa ni 192. 192 na nyingine itakuwa ni ngapi? 256. Hii tayari iko out of range. Iko tayari out of range. So no need kuiandika, lakini tunaiandika kwa sababu. So nini cha kufanya hapa? Kwa hiyo tunasema sasa kwenye hii 50 tunachukua hii moja, tunachukua subnet moja ya hapa tu. Achana na huyu ya 192. Kwa hiyo tutasema itaanzia 128 hadi ngapi? Kwa hiyo ndo tunasema ile broadcast ni 1 minus ni number before the next subnet. Kwa hiyo tutachukua ni 191. Kwa hiyo hii ndio itakuwa broadcast yetu 191. Alafu valid First valid host ni kuchukua network plus 1 au subnet plus 1. Kwa hiyo nitachukua 128 jumlisha 1 itakuwa ni 129, na last address ni kuchukua broadcast kutoa 1, kwa hiyo itakuwa ni 190. Umeona? 190. Haya. Kama ni 190, maana yake sasa naweza nikaandika IP 192.168.1.128. Hii ndio itakuwa network yangu, network. Lakini valid host itakuwa ni 192.168.1.129 up to 192.168.1.190. Hii itakuwa ni broadcast 192.168.1.191. Hii ni broadcast. Alafu hii ni network nyingine. Hii network nyingine yenyewe nikitaka kupata valid sasa itaanzia hapa 193 hadi toa hapa itaishia 255 sasa. Alafu toa moja itakuwa ni 254. Kwa hapa itakuwa ngapi? Itakuwa ni ngapi? 192.168.1.193, I mean 92 network as a network. Alafu itakuwa 192.168.1.193 kama first address, 192.168.1.254 kama last address, na hii itakuwa ni broadcast yake 192.168.255. Sisi we don't care about this one. Naomba tena niweke hapa. Sisi hatuhitaji hili, tunahitaji tu hili ambalo tumelipata kwa ajili ya block la 50. So hii hapa ndo tutamwasainia 50. Tumemaliza. Kwa hiyo 50 yeye 70 ataanza 0 mpaka 127. Huyu ataanza 128 hadi 191. Kwa hiyo tumemaliza wa 50. Tunakuja any question? Kama tumeelewana niendelee. Okay. Okay, kwa ukimia tuko pamoja?
Engineer, samahani kidogo.
Ndio.
Hapo juu hiyo 8 minus bit host. Hiyo 8 imetoka wapi?
Ah, nilisema hivi kwa kurahisisha. Sawa? Ushike kaka formula. Hiki kitatusaidia sana. Hiki hapa. Hiki hapa. Hiki hapa. Sawa? Yaani hichi kidude ni cha muhimu sana. Sawa? Ukiwa una deal na class C, ili isikutese kuzunguka sana, unatakiwa kujua una deal na only the last octet, yani ile ya mwisho ambayo ina biti 8 peke yake. Sawa? Kwa hiyo zile 24 sizigusi, nakuwa nacheza na zile 8. Kwa hiyo kama host nimeambiwa ni biti 6, sasa kati ya 8, 8 toa 6 napata za subnet. Sina haja ya kuanza kutafuta za subnet ziko wapi. Nachukua tu ni 8 toa 6 kwa sababu na deal na the last octet. Sasa tofauti yake na ungekuwa tuna deal na class B. Class B ina deal na octet 2, maana yake ni biti 16. Kama ningekuwa na deal na class B alafu host bit nimeambiwa ni 5, maana yake ningechukua 16 toa 5 ndo ningepata subnet bit zangu ziko ngapi. Sijui mmenielewa?
Nimekupata, nilikuwa nimesema.
Sasa ndo maana sasa unaona hapa natembea na 8 kwa sababu ukicheki class yetu tunayotumia ni class C. Yaani ukishaona tu class C unafanya subnet ya class C, wewe jua ni hizi biti za mwisho 8 tu. Yaani usihangaike na haya mengine kabisa. Na kama ni 8, kama nitapata host bit ni 5 ili nipate zile za subnet, ili niweze kupata subnet size sasa. Ili niweze kupata za subnet nitachukua ni ile 8 toa 5 nitapata 3. Kwa hiyo nitakuja kusema biti za subnet ni 3, kwa hiyo x yangu ni 3. Kwa hiyo number of subnet ni 2 power 3, napata number of subnet ni 8. Kwa hiyo ili hii block inaweza kunitengenezea subnet 8. Na naendelea sasa. Block size ilikoje? Kama ni 3 na ziconvert zile 3 kwenda kwenye decimal, napata hichi kiwidi card hichi hapa. Napata hichi kidude hiki. Hiki. Hapa ni 2 ndio maana nimepata hivi. Kwa hiyo zingekuwa 3 ningeconvert kwenye 3. Nikishakipata sinaweza nikapata block size. Block size najua sasa naenda na ngapi ngapi kama hapa.
Kwa mfano hapa block size tumepata ni 64. Tunajua mara ya mwisho tuliishia kwenye 128. Huku hatuconsider tena kwa sababu tumeshatumia hii, maana yake hili tunakuwa kama reserved. Kwa hiyo tunaweza tukapata tukatumia chochote kuanzia hapa. Ndio maana nimeanza na mimi naanzaga na ile exact ile inayofuata, sirukagi. Kuna mtu ikiwa ni class C au B, class B au A unaweza ukaruka, usichukue hata hii, ukachukua hata ile inayofuata kabisa ya tatu. Kwa hiyo hapa mimi nachukuaga ile second subnet inayofuata. Second subnet iliyokuwa inafuata ni hii baada ya kumtoa ile ya 70. Kwa hiyo tunaanzia pale pale, nachukua 128 sasa. Pale ilipoishia ile najumlisha 64. Sijumlishi tena kama huku juu sijui 128. A a, najumlisha 64 ile ya block C. Ndio maana nimeenda hapa. Sasa tumeenda mpaka tumefika hapa. Nako tumeterminate hapa. Kwa hiyo the first inaishia hapa kwenye 191. Kwa hiyo tukiwa tunaenda kutafuta mwingine tutaanzia 192. Madam, nimekuelesha kidogo nani nimetoka wapi?
Eh, nimekupata.
Okay. Sasa kama tumeshaelewa, kwa hiyo class B atakuwa ni hivyo, nimeshamwandika kwenye Excel, naamini ile video itakuwa inaonyesha. Lakini unaweza ukakopi tu ukaziweka pale kama unahitaji. Inajipaste vizuri tu. Hii itakuwa ni network, hii itakuwa ni first usable, hii itakuwa ni last usable, hii itakuwa ni broadcast. Haya, hiyo ni class B. Sasa tunakuja kwenye hapo, umemaliza. Kwa hiyo sasa umeshatumia block. Naam.
Naomba rudi kwenye ile note pale, kwenye ile formula ulisema kwamba ile note ya muhimu sana.
Hii hapa eh.
Sioni.
Hapo. Au nitoe marangi rangi?
No, mimi sioni notes kwangu, sijajua, sijui ni network yangu imepotea tena, sielewi.
Ah, yani kwa mfano kaka.
Yes, hapo hapo, tulia, umetoka tena.
Hapo.
Sasa hapo class C ulisema we deal with octet 4 only. Octet 4 tunasema kwamba ina contain nali 8 binary, si ndio?
Bits. It's not binary.
And bits, yes, binary. No, yeah. So class B umesema kwamba we deal with 3 and 5 and 4 only.
And
Hapo mimi sijajua, lakini binafsi nikajua labda we deal with 8 octet, 8 octet ambayo ina 16 bits.
8 octet.
Yeah, I don't know, lakini kwa mawazo yangu nimehisi kwamba kama class C tunatumia ni 4 octet ambayo ni 8 bits. Tunadili na 8 bits. Why class B unadili tena na 3 octet and 4?
Ah, kaka nimekuelewa. Sasa naomba nikueleshe kitu. Sasa hii hapa imaanishi ni octet 4 zimejipanga. With octet 4 only. Fourth, ngoja nianze fourth octet ndio inaweza ikawa rahisi. Fourth octet, yani ile la nne. Sawa? Eh? Ile octet ya nne. IP address inakaa in term of octet. In either way, IP address inakaa in term of octet. Kwa mfano hii nimeandika hapa eh? Si ndio umeona eh? Hii si unaiona fresh eh? Umeona hii nukta ya kwanza kaka? Eh? Hello?
Yes, nakusikia.
Umeona hii nukta ya kwanza hii? Hiyo ndio inaitwa first octet. Hii ya pili inaitwa second octet. Hii ya tatu inaitwa third octet. Hii inaitwa ni fourth octet. Sasa unapoambiwa we deal with only fourth octet, maana yake ni hichi kibloku cha hapa tu. Hivi vingine hatuvigusi. Ukiambiwa to deal with 3 and fourth octet, maana yake tuna deal na hichi kipengele hapa na hapa peke yake. Huko kwingine hatukugusi. Ukiambiwa una deal na 2, 3, 4, maana yake una deal na hapa, una deal na hapa, una deal na hapa, huko kwingine ugusi. Kwa hiyo class C tukisema fourth octet, si ya mwisho peke yake, tunasema each octet have 4 bits. I mean 8 bits. Each octet of IPv4 Has, sijui ni has, sijui ni have, has 4, has 8 bits. Kila moja ina 8 bit. Kwa hiyo nikiwa na deal na ile octet ya 4 peke yake, manake ni single octet, lakini ni ile ya 4. Yaani hapa hivi. Ngoja nitumie subnet. Yaani na deal na haka hapa peke yake. Kwa hiyo nitatakiwa kuconvert kwenda kwenye 1 2 3 4 5 6 7 8 biti zake ili niweze kujua na borrow ngapi kwa ajili ya subnet. Kama ingekuwa ni class B ambayo ni 255.255.0.0, maana yake ningekuwa na deal na hizi mbili. Ningekuwa na deal na hivi vidude viwili hapa, hivi hapa. Sorry. Ningekuwa na deal na hivi vidude viwili. So ningekuwa na 255.255.1234567 8.1234567 8. Kwa hiyo ningekuwa nina conversion ya kitu cha namna hii. Hii ya class B natamani niifanye mkishazoea class C, kwa sababu hapa sasa tunaanza kuchukua ili niweze kupata bit of host, bit of subnet. Najumlisha hizi hapa ni 8. Ukijumlisha 8 nyingine unapata ni 16. Kwa hiyo inakuwa ni 16 toa bits of host kwa njia rahisi kabisa. Hapa tulikuwa tunatoa 8 kwa sababu ni only this the last one. Kwa hiyo ni 8 peke yake. Kwa hiyo unachukua ni 8 toa zile bits za of host. Kwa sababu kwenye hizi sifuri sifuri kuna present what? Kuna present host part. Sasa kama nina present host part ya 16 lakini nimetumia biti 5 tu kwa ajili ya host, maana yake zile 11 zilizobaki nilitengeneza subnet. Sijui mmenielewa mantiki ya hicho ka formula?
Yeah, hapo nimekuelewa.
Safi, asante sana, nashukuru kama umenielewa. So hii class hii tuache nayo kwa sababu ukiwa una move kwenye class B unahitaji kumove na aka na aka. So we practice first this one. Ukishaielewa tutaona siku gani tunafanya zoezi ya maswali mawili matatu ya hii hapa. But you have to be careful. Yaani kama hujaelewa hii, nikiongeza hii, niwaambie ukweli, kesho tunaamka subnet imetoka. Kwa hiyo ili tuweze kuwa accuracy, tunasoma, tuna practice, tunaendelea. Okay, kama tumeshaelewana sasa, so kwenye host B tuna 50 tunakuwa tumemaliza, tunakuja kwenye 10. Yaani mara ya kwanza ndio nimetumia nguvu kubwa hapa, lakini kwingine hata tutumii nguvu. Kwenye 10 hapa, 15. User anatakiwa 15. Kwa hiyo nasema number of host, yaani nasema tena vile vile. Kwa sababu number of host ninayo, kwa hiyo natakiwa tu kupata bit za subnet, nijue subnet mask yangu ni amke. Kwa hiyo nasema host number of host tumepewa 15. Kwa hiyo nasema number of host is equal to 15 is equal to 2 power n minus 2. Kwa hiyo 15 is equal to 2 raised to n minus 2. So inakuja kuwa ni 2 raised to n is equal to 17. 17 kwa nini? Hapa tu makini. 17 kwa sababu tumechukua 2 jumlisha 2 jumlisha 15 unapata 17. Sasa ukishapata 17, oh, hii ni sawa sawa. Ukishapata 17 unatafuta power of 2. Power of 2 inayofuata hapa ni 32 peke yake. Ni 32 peke yake. Umeona eh? Ni hii hapa peke yake, hii hapa. Hapa haiwezi ikatiki. Na uwe makini. Tuwe makini sana. Kuna kitu nitatoa hapa, idea moja nitaielekeza baada ya hapa. So hapa tutapata ni 2 raised to n sawa sawa na 32. Okay, kwa 2 raised to n sawa sawa na 2 raised to 5. Kwa napata n sawa sawa na 5. Kwa sababu host bit nimepata ni 5, manake bits of subnet ambayo ni ile x yetu ile itakuwa sawa na 8 toa 5. Kwa utapata Is equal to what? 3. So x is equal to 3. So number of subnet, kama nimeambiwa nizitafute sasa, na 2 raised to 3, which is equal to what? 8, ambayo itakupa sasa na 8. So that is will be 8 bit, 8 subnet, but bits borrowed ni tatu. Sasa kwa vile ni tatu, unakuja kuandika tena ile default mask yako 255.255.255.0/24 kama ilivyo. Sasa hivi najumlishia ngapi? Najumlishia tatu. Hii ndio slash 24 kwa kifupi. Najumlishia tatu. Kwa hiyo itakuja kuwa hivi 255.255.255.123. Hizo za subnet nilizozipata. Alafu ndo naweka zile host tano. 1 2 3 4 5. Naenda kuconvert hii hapa. Sasa ukishazoea, mimi nikiangalia hapo kabisa najua ni 224. Sasa nimeipataje? Ni hizi tatu. Yaani nakuja kujumlisha, maana yake hapa pameongezeka moja. Kwa hiyo pakiongezeka moja, hii 32 inashuka hapa na yenyewe. Ikishuka tu huku napata 224. Kwa hiyo ukizoea, yani ukifanya ukazoea, ukiziangalia tu hivi unajua ah, ziko tatu, biti tatu za mwanzo. Kwa hiyo ni 128 jumlisha 64 jumlisha 32, nimeondoka. Kwa hapa inakuja kuwa sawa na 255.255.255.224. Hapa nimemaliza. Sasa kwenye formula kule, kwenye formula tumesha, I mean kwenye block tumeshatumia hili, tumeshatumia la 0. Lililobaki ni 90 ngapi? 92, si ndio? Inaanza 92 kwa wapi ile? Hii hapa. Kwa hiyo network yangu inatakiwa kuanza hivi. Inatakiwa kuanza 192.168.1.192 slash slash 20 ngapi? Slash 27. 27 kwa nini? Kwa sababu tunachukua 24 jumlisha 3. Kumbuka haujumlishi kutokea huku juu eti sijui kwenye pale mwanzoni wapi? Hatutokei sijui kwenye 26, ile iko wapi? Hii hatujaweka slash ngapi? Hii ilikuwa slash 2. Maana yake ilikuwa inaenda mpaka slash 26. Hatutokei kwenye 26 au sijui 25. Hapana, unarudi pale mwanzoni kabisa ndio unajumlisha zile bit ulizopata. Kwa hiyo unapata 27. So hii ndio itakuwa block letu. Kwa hiyo sasa tunaachana kabisa na hili, tunakuja kusema okay, host 15 wataanzia 192, utajumlisha block size letu hapa ni 10 na ni 32. Ile tumelipata pale. Tumelipataje? Nilikuwa sijaandika hapa. So inakuja kuwa block size is equal to 256 toa 224, which is equal to 32. Ukichukua huyu utaona unapata 32. So itakuwa sasa kama ni 32 najumlisha hapa 32 hapa ambako itaenda 192 hadi 224. 224 ukijumlisha 32 nyingine inakuwa ngapi? 250 ngapi? 256 ambayo haitumiki. Kwa hiyo sasa hii ikae mbele hapa kwa sababu ni ya mwisho. Ni next subnet kabisa hii. Kwa hiyo sasa ili kupata last address yangu, I mean broadcast address, tunasema is the number before the next subnet. Kwa hiyo itakuwa ni 223 hapo. Alafu first usable address ni network address hii hapa jumlisha moja. Kwa hiyo itakuwa ni 193. Itaenda the last usable address ni sasa na kuchukua broadcast kutoa moja. Hii ni broadcast. Hii hapa ni network. Sawa eh? Hii hapa ni first usable. Ngoja nifanye hivi. Ngoja tufanye hivi. First usable, last usable. So itaenda mpaka ngapi? 222. 222 yani hapa haifiki hapa. Broadcast minus 1 ndio tunapata last usable. Zile formula nimeshaziandika eh. Kwa tunapata hivyo.
So hii tunakuwa tumecover upande wa ngapi? Wa 15. Oh. Manake nikitaka sasa kupata IP itakuwa ni 192.168.1.192 network hiyo ambayo itaenda 192.168.193 ya kwanza, ya pili itakuwa ni 192.168.100.190 122. Alafu ya mwisho broadcast itakuwa ni 192.168.1.223. Hii ndio itakuwa next subnet. Sasa hiyo next subnet ndio tunakuja kumalizia yule host wa 10, wa tano huyu hapa. Anahitajika tano tu. So utakuja kusema host ngapi? 5 host. 5 host. Sasa 5 host unafanyaje? Utasema tena hivi host number of host sawa sana, lakini ukumbuke umeishia wapi. Next subnet ni hii. Hawa huwezi watumia tena, wala hii huwezi uitumia tena, wala hii huwezi uitumia. Kwa next subnet ndio unakuja kufuata ile user anayefuata. Next subnet ndio anafuata wale host wanaofuata. Unaanzia kujumlisha pale kwenye ile next subnet inayofuata. Kwa mfano ile ya kwanza ilikuwa ni 128 kwa 128. Kwa hiyo ilianza 0 hadi 128 hadi 127, ikafuata 128 hadi 150, 256. Ile 128 ndo tuliichukua kwa sababu ndo ilikuwa next subnet. Ukija ukijumlisha 64 itapungua zaidi. Ndio maana inasema subnetting is a process of dividing a large network into small network. At the host, the number of hosts when decrease, the number of subnet increase. Yani unaweza kuona tulivyoenda 128 ilikuwa ni block moja. Lakini tulivyokuja kuambiwa kwamba tuende kwa 50 user, tunatafuta block size lingine. Hatuendi kwa lile lile la 128, a hii ni variable. Kwa hiyo unachukua unatafuta block size lake la 50 ni 64. Unaona limepungua na limeongeza block lingine. Umeona? Ili block lingine halitumiki kwa sababu la kwanza tushalipata la 64. Tunakuja kuanzia kwenye ile la 15 kwenye ile next block ambalo lilikuwa linafuata ni 192. Sasa hivi la 15 tumelipata. Kwa hiyo tunatafuta la 10 kwa kuanzia kwa 224. So hapa itakuwa host ni watano. Kwa hiyo tunasema number of host is equal to 2 raised to n minus 2, which is equal to 8, which is equal to 2 raised to n minus 2 is equal to 5. Tunaibadilisha sasa kwa 2 raised to n sawa sana 6. Sasa ikishakuwa 6, the next power of 2 inayofuata ni 8. Kwa hiyo itakuwa ni 2 raised to n sawa sana 8. Kwa 2 raised to n sawa sana na 2 raised to 3 ni 8 inayofuata hapo, kwa sababu sita iko between. Sita iko between hapo. Sita iko between 8 na 4. Hatuwezi tukachukua 4, ni ndogo. Kwa hiyo tunachukua 8. Tulisema inatakiwa kuwa kubwa au sawa. So hapo tumepata 8. Okay? Kwa hiyo tunasema n is equal to 3. So bits of host is equal to 3. Tunakuja bits of subnet is equal to 8 minus 3. So bits of subnet is equal to 5. Kwa 5 subnet bit zimeongezeka. Sasa hivi zinaenda hadi kwenye 5. Umeona? Tuko pamoja? Hello? Hello?
Tuko pamoja.
Ehe. Kwa hiyo inaenda hadi kwenye 5. Subnet bit sasa hivi ni 5. Kama subnet bit ni 5, unakuja kuandika vile vile 255 ile default mask ile kama ilivyokuwepo slash 24 ile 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 ya mwanzo. Kwa naandika 255.255.255.0, lakini sasa hivi ni bit ni 5. Kwa nitaandika 255.255.255.12345, afu ndo nitaandika zile tatu za host 1 2 3. Natakiwa nika convert hii hapa. Tunakuja hapa first. Mimi nikiangalia najua hivi ni 128 jumlisha 64 napata 192. Jumlisha 32 napata 224.
Jumlisha 16 napata 240. Jumlisha 8 napata 248. Ndio tutaona hapa. So hapa ni 5, 1, 2, zimeongezeka 5. Kwa hapa kuna 16 na hapa pana 8. Kwa hiyo umeona hapa 200 ngapi? 48. Wewe nikwambie, upande wa kulia usishangae mimi najumlisha kwa kichwa. Upande wa kulia wa kushoto kwako ndo highest, yani inaanza 128 inafuata 160, inafuata 128, inafuata 64, inafuata 32, inafuata 16, inafuata 4, inafuata, I mean inafuata 8, inafuata 4, inafuata 2, inafuata 1. Kwa hiyo mimi nikiona tu bit hapa najua hapa ni ngapi. Kwa nini? Kwa sababu nimeshajua ile power of 2 kwenye binary in term of bits. Kama bits ziko 8 tu, maana yake najua ya kwanza ni 128. Kwa hiyo pakiwa pana moja hapa naichukua 128. Kwa mfano pangekuwa hapana moja pana sifuri, ningeiruka huyu, ningekuja kumjumlisha huyu wa 32. Kwa hiyo kwenye 64 singejumlisha, ningeruka, ningekuja kujumlisha 62, 32, 16 na 8. Lakini kwa sababu pana moja ndio tunapata sasa 255.255.255.248. Hii ndio tulioipata. Sasa basi tunakuja kusema block size sawa sana 256 toa 248 which is equal to 8, which is equal to 8. Kwa hiyo naenda kwa 8 8. Kwa hiyo itakuwa ni block size letu ni 8. Sasa kama ni 8 tunaanzia wapi? Tunaenda wapi? Tunarudi hapa kwenye Excel. Ya mwisho ilikuwa ni ngapi? Hii hapa. Kwa hiyo sasa network yetu sasa host wa 5 inabadilika. Block size letu hapa ni 8. Network address yetu inaanza na ngapi? 224. Hapa host ni wa 5. Kwa hiyo unakuja 224, 224 ukijumlisha 8 unapata 232. Si ni sawa? 232. Kwa vile ni 232, the last address itakuwa ni 200 broadcast. 232 ukitoa moja kwa ajili ya kupata broadcast, yani a number before the next subnet itakuwa ni 232 31. Alafu hapa last address ni broadcast kutoa moja, kwa hiyo itakuwa ni 230. Alafu first usable ni network address jumlisha moja itakuwa ni 225. Utakuwa umemaliza. Utakuwa umemaliza plani zako zote za lile block. Kwa hiyo utakuwa umemaliza subnetting kulingana na ile swali. Labda niulize any question kabla sijafanya ile swali la yule dada. Any question?
Halo,
Kare, naam.
Halo.
Naam, nakusikia madam.
Nilikuwa naomba tujaribu kusummarize ili iwe rahisi pia kuelewa kwamba katika hosti 70 labda imeanza network ni ngapi, labda first users wa kwanza ni ngapi na last na broadcast.
Okay, hii hapa na watumieni hichi hapa. Nasikia? Na watumieni hichi hapa. Sawa eh?
Ndio.
Nimesummarize kwa kuweka hivi host 70. Vifomula vyake viko hapa kwenye hii, nitatuma hii notepad leo. Kwenye hivi notepad kuna hivi formula vyote. Sawa eh? Host wa 5, host 15, lakini range nimeziweka kwenye Excel hapa kwamba kwenye 70 tunaanza na hawa. First block size lake lilikuwa ni ngapi? Naandika hapa block size ilikuwa ni 128. Kwa hiyo tukaanza first address ilikuwa ni 0. Ukijumlisha 128 unapata next subnet. Umeona eh? Ambako ni 128.
Lakini 128 next subnet hatuhangaiki nayo, sisi tunahangaika na first subnet. Kwa hiyo itakuwa ni 0 up to 127 before kupata broadcast ya first ya, yani kokote kule kupata, to get the broadcast address is address before the next subnet. Naomba ili mnote hivyo. In subnetting, the broadcast address is the address before the next subnet. Kwa hiyo haijalishi the next subnet. Kwa hiyo ukiangalia next subnet yetu ilikuwa ni 128. Kwa hiyo maana yake broadcast yetu inakuwa ni 127. Alafu ukishaipata broadcast, umeshapata broadcast na subnet, unaanza first usable, unachukua ile broadcast subnet una plus moja. Last usable unachukua ni broadcast unatoa moja. So nimeandika kwenye block size number host 50, nimeandika pia wanaenda subnet nyingi, lakini hizi ambazo nimekuja kuziwekea block size kwa juu ndo za wenyewe. Oh. Ndo za wenyewe peke yao. Sawa eh? Inakuwa hii kwa ajili yao. Host 50 inakuja kuanzia kwenye hii next block hili. Kwa hiyo inaishia kwenye 192. Kwa hiyo inaanzia 128 unajumlisha ile 64. Block size namna ya kupata kote nitashare kaka PDF today ili muangalie hapa mwishoni. Sasa tufanye hivi ili isiwe na mambo mengi. Utashuka mwishoni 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 mwishoni. Ehe, nimepachorea, nilikuwa nikajua sijapachorea. Umeona pamewekwa hivi alama eh? Anzia hapa. Soma hivi vidude dude vidude dude, alafu shuka na hii flow hapa. Kwa hiyo ukifika kwenye hawa host ukitaka kupata range zake nita attach PDF hapa. Kwa hiyo utaenda kwenye hii PDF. Na haka ka formula pia nitakaacha hapa hapa. Hii hapa ni decimal binary bits conversion. Hii ni conversion. Hii hapa ni sample VLSM subnetting. So tutajaribu kuangalia upande huu na huu. For any questions tutaambiana. So for this moment let me go and close this case here. Madam, hope nimeonyesha go ahead. Nitashare in any case hazijaeleweka, tutaona tunafanyaje. Sasa kwa sababu tumeshaona namna ya kupata block size, tumeshaona namna ya kupata valid host na host bit kama unazo. Unakuja kwenye ile swali anasema hivi, which of the following, tunasikilizana wote?
Ndio.
Ehe. Which of the following is a valid host range? Yaani ameshakwambia valid host range. Wewe kwenye kichwa kumbuka yale maswali matano. Yaani ni muhimu sana. Nilisema kwamba uweze tu kuyajibu basi. Namna ya kufanya huko utazoea haya maswali hapa. Japokuwa mwanzoni niliweka viswali vinne tu hivi hapa. Ndio hivyo hivyo. Sawa eh? Haya hapa. Subnet questions. Yaani uweze kujibu tu hivi maswali hapa. How many hosts required? What is the valid host? Na hili swali hapa anakutaka utafute valid host. Kwa mimi sasa nakwambia ukishaona swali na namna hii, angalia subnet yake imekaaje. Subnet ni hii hapa 255.255.255.192. Usihangaike tena. Ukishaona hivyo usiteseke tena. Ukishaona subnet ukiwa umeipewa, mimi narudia tena, hamna haja ya kutafuta bit of host, hamna haja ya kutafuta sijui bit of subnet. Ah, ukishapewa tu subnet, unatakiwa kutafuta block size peke yake, block size. Yaani tena sio kutafuta, kufikiria, kwa sababu hilo linafikirika. Ukishazoea unafikiria. Yaani unaliangalia unafikiria. Mi block size nalipataje? Najua kabisa hapa natakiwa kuchukua 256, formula ni ile ile kutoa subnet. Subnet bits. Naandika hapa ili tuelewane. Sasa subnet bits zangu ni zipi? Kwa itakuwa ni 200 256 kutoa 192. Angalia ni class gani? Remember, hii ni class gani? Ni class B. I mean class A. Na tumesema class A, I mean class C. Na tumesema class C tuna deal only. Sasa ni class C kwa sababu gani? Anza na 192, hiyo ni class C.
Nadhani mnakumbuka IP ranges tulizoziandikaga. Ikishakuwa 192 ni class C. Kwa hiyo haijalishi huku katikati pana nini, lakini ikishakuwa 192 ni class C. 170 na 129 na 130, hiyo ni class B. Ikishakuwa 0 sijui 10, 11 hadi 127, hiyo ni class A. Nadhani mnakumbuka ile range. Kwa hiyo mimi nikiona tu hapa nasema 192, nakuja kutoa ambako nitapata 60 ngapi? 64. Kwa hiyo block size langu lilianza hivi, madam na wote, lilianza hivi, lilianza hivi, lilianza 0 likafuata ngapi?
64.
Likafuata 64. Naona inanigomea kuandika, sijui matatizo gani. 64 inafuata
128.
124, alafu the last one inakuwa ni 192. Inaishia hapo. Ukishaona 92, yani ukishaona 192 mara nyingi, sio mara nyingi, ukishaona imeishia hapa, mara nyingi hiki IP kinaishia subnet yako itaishia hapa. Ukijumlisha inayofuata unapata 256. Jaribu kujumlisha 64 hapo utaona. Kwa hiyo sasa nikishajua hivi, mimi nakuja kuangalia hizi IP hapa. Je, mimi nilipewa IP gani? Nilipewa hii IP hapa na iko na 188. Naangalia tu kwenye hizi block size nilizozipata. 188 na range wapi? Only that. Only that.
Engineer, hapo sijaelewa.
Naam.
064.
064 ni block size. Si hapa tumeona ni oh.
Inayofuata hapo baada ya 64.
Ni 128.
128.
Eh.
Ah, ni 128. Hivi ni 128?
Eh, 64 jumlisha 64 128.
Ah, mimi nimeandika vitu visivyoeleweka eh. 128. Alafu inayofuata 192. Alafu kweli yani nimeandika 100 2000 eti 2000 nimeandika 200 alafu nikafuata 192. Da, afadhali mmeniambia. Singachanganya hapa. Okay. So kinachofuata hapa sasa ninarudia. Umeona hiki? Ndio cha muhimu kuangalia kwenye swali kama hili. So nikishakujua hapa najua nakuja kuangalia 188 ina range where. Sawa eh? 188 range where. Yaani hicho peke yake ndo natafuta. Ambao 188 ninayozungumzia mimi ni ya kwenye host part ili kuweza kupata valid. Kwa naangalia, okay, nishapata range. 168 ina range wapi hapa? 188 by default ina range hapa. Si ni kweli?
Ndio.
Kama ina range hapa, nakuja kuangalia valid host ya huyu ni nini. Hii ni network ya kwanza, hii ni network ya pili, hii ni network ya tatu, hii ni network ya nne. Hii network ya tatu ndo actually imebeba 188 kwa sababu hii tayari ni network nyingine. Hii ya 192 sihangaiki nayo. Kwa hiyo hii hapa ndo imebeba. Kwa hiyo nakuja kuiandika range yake, itaanza hivi. Kumbuka hii network yangu itakuwa ni 128, lakini first usable nitajumlisha moja, 129, alafu last usable. Sasa sikiliza, lazima utafute kwanza broadcast ili ujue last usable. Next nani, network yetu inayofuata baada ya 128 ni 192. Tulisema broadcast is a network before the next subnet. Kwa hiyo nakuja kuandika 191 hapa. Tumeelewana hapo eh? 191, yani broadcast address ni address before the last, ni address before the what? The last, the next subnet. Hichi kitu kikumbuke ase. Is a note in subnet the broadcast address is the address before the next subnet. Sasa next subnet yetu kulingana na tulivyo calculate ni 192. 192, 188 hairange hapa, iko hapa hapa. Sasa natakiwa kupata kwanza broadcast ya 128. Kwa hiyo kabla sijafika 192, ile namba ya mwisho kabla ya hii ndo broadcast. Kwa hiyo ni 191. Ah, sasa ili kupata sasa valid last address ni 191 broadcast kutoa moja, kwa hiyo nitapata na 190. Ah, kumbe napata 190.
Ndio unakuja kuangalia, je, kwenye zile machaguo yangu ni kipi hivi hizi mbili zimerange? Ndio unakuja kugundua ni A. Tumeelewana? Ni A? Hapana, so A bana. Ni A ya. Si ni sawa eh?
Ndio.
Okay, sasa hivi mmeelewa solution ya hili swali?
Ndio engineer.
Ndio.
Kama mmeelewa ninashukuru sana, na kwa sababu hiyo naomba niliattach pale. Naomba niliattach pale. Oh. Acha tuliattach kwenye nani naenda kushare na nyinyi hapa. Nadhani nikiweka hapo itawarahisishia kukumbuka. Si ndio hivyo eh? Haya. Okay. Jamani mimi niwashukuru. To practice subnetting in any case tuta discuss tu pale kwenye group, tutasema, tutatoa ideas, tuta conclude. Lakini ni kwa sasa jitahidini kuweza subnet ya class C kwanza. Class B achana nayo kwanza kwa muda. Japokuwa maswala yake unaweza kukutana nayo. Naamini kwa wale ambao wanaenda interview kabla hamjaenda tutakuwa tumeshafanya mfano miwili ya class B. Sasa kesho tuta install EVE-NG. Kesho mchana nitatuma software ya VMware. Kwa watu wa Windows 10 it will be easy for you. But for Windows 11, truth be told, it will be very complex. Lakini tutaona tutafanyaje ili iamke. Kwa session ya leo nipende tu kuwashukuru. Asanteni sana.